Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jarida ambapo tunaangazia swala la kilimo bora. Ndani ya studio na wageni wawili ambao bila shaka ni wataalam wakulima wana wafugaji wa nyuki, Ezekiel Mumo ambaye ni mwanzilishi wa Bee Farmers Hub na vilevile Judy Ng'ang'a ambaye ni mkulima wa ama mfugaji wa nyuki. Karibuni tena.
Asante.
Na nitaanza na upande wako Judy, katika sehemu hii ya pili, ama nimalize kwanza na Ezekiel. Ezekiel, hebu tumalizie pale upande tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo yafanyi sawa wafugaji wa nyuki ni yapi?
Maliza na Ezekiel.
Mwanzo umezungumzia kwanza kukosa mafunzo, la pili
La pili ni mkulima kukuwa na wale matarajio makubwa sana.
High expectations.
High expectations. Maana ufugaji wa nyuki ni ambao ukiweka mzinga kama leo Judy, umesikia Judy akisema aliweka mzinga wake mwaka wa 2014. Lakini asali yake ya kwanza alipata labda mwisho wa 2015. That's almost 2 years. So lazima mkulima akuwe ule mvumilivu kwanza. Na wakulima wengi unapata wanaweka mzinga leo, in a month's time labda wanaenda kuangalia kama mna nyuki.
Anaenda kufungua angalie.
Waangalie kama mna nyuki na asali tayari. Ambao tunasema inamfanya ile expectations yake inapotea, alafu kutoka pale anaachana na ufugaji wa nyuki. Yes. So hilo ni jambo la pili. So yale mafunzo yatakufunza what is the process, ama ni njia gani nyuki wana, ama muda gani nyuki wanatumia kupata asali.
Naam.
So utakuwa you're already psychologically prepared. Yes.
Kuna la tatu pengine makosa ambayo anafanya?
La tatu labda ni kusema kuna vitu ambavyo watu wakivuna ile asali wanafanya makosa. Kwa mfano, kuna wengine wanatumia kinyesi ya ng'ombe kuspray ile asali. Na tunasema kwa kimombo asali ni inavutia ile asali, ile harufu. Ndio maana siku hizi watu wanatengeneza what you call infused honey, kama asali ya ginger, garlic and all that. So ukitumia yale matawi ambayo ni mabaya kwa nyuki, utapata ile asali ama ile kinyesi ya ng'ombe, utapata ile asali yako ni nzuri lakini ina harufu mbaya
Flavor ya kinyesi cha ng'ombe.
ya kinyesi. Ehe.
Aha. Kwa hivyo unafaa kutumia nini wakati unataka kusmoke nyuki?
Mna the best material for smoking wakati unavuna asali ni kutumia ile ukitoa mahindi, ukigoa mahindi unabaki na ile vitu inaitwa msogo ama nini, hiyo ndio mzuri. Pia kuna ile vitu inatoka kwa mbao wakati watu wanapiga ile mbao randa, hiyo pia inatumika, ni mzuri kabisa hiyo.
Aha.
Ehe, nyasi ni mzuri, inaweza tumika, lakini ubaya wa nyasi inachomeka haraka. So itakubidi ukuwe unaongeza ile nyasi mara kwa mara. Na hilo ni jambo kama mkulima ungetaka kufanya wakati unavuna asali. Ungepata kuweka fuel mara moja, ile ni ambao ni hiyo vitu ya mbao, alafu unamaliza kazi yako kama uliweka tu mara ya kwanza.
Na watu watajiuliza purpose ya smoking ni nini?
Una smoke ama ile moshi ina faida ama ina some factor, ina vitu ambayo inaleta kwa mzinga wa nyuki. Kitu kwanza, ukipuliza ule mzinga pale juu kutoka juu, nyuki wanahisi ni kama kwamba kuna moto, na nyuki wanapenda mama yao kwanza kuliko hata lile asali. So nyuki wengi mara mingi huwa wanateremka chini pale kwenda kulinda mama yao, wanaacha ile sehemu ya juu ambayo haina nyuki, kama haina nyuki. La pili, ukismoke wale nyuki wanasonga kando, maana ile harufu tunasema inawaudhi kidogo, inasonga kando sehemu moja ya mzinga, alafu nabaki na nyuki kama nyuki wachache sehemu nyingine. La tatu pia, ile smoke ama ule moshi una mask, tunasema kuna chemical substance ambayo nyuki wanatumia, ule queen anatoa, inaitwa pheromone. Hiyo ndio tunasema it keeps the bees in oneness, and also it is also used in communication ama mawasiliano kwa ule mzinga. So ukismoke ule moshi una mask ile pheromone kwa nyuki, alafu unapata hakuna fast rate of communication to attack. So in that case, when you combine all those factors, unapata nyuki watakuwa docile. Ndio tunasema you use the smoke to make bees docile. Docility now inakuja kutokana na hizi factors zote. Yeah.
Naam. Judy, kutoka upande wa Koko, sasa kama mkulima, kama mfugaji, na tunazungumzia kilimo biashara hapa, manake huwezi ukawa tu kwamba umeanza kufuga tu hauna malengo. Lengo kuu mwisho ni kwamba ni biashara, na biashara inatokana na uuzaji wa asali. Je, kuna changamoto pengine ambayo unapata kwenye soko kutokana na chipuko la asali bandia?
Ndio. Unajua sasa kama kwa watu wengi wanaamini asali ikishikana hiyo asali ni mbaya. Na hiyo si ukweli. Wacha nikitumia sasa kama asali yangu kama example.
Inategemea na maua yenye ya hapo karibu.
Aha.
Sasa kama mimi kuna ua moja huwa inakuwa huko kwetu na si ya kupaliliwa, inakuwa tu ile ni ya huko, na sasa inafanana sana na kanola, na ukisoma unapata hiyo maua inafanya iko na ile high glucose.
Yenyewe tu.
Hiyo glucose ndio inafanya asali ishikane, inaweza shikana hata ikiwa ndani ya mzinga.
Inashikana.
So sasa mimi nikiuza asali nitakuuzia nikijua penye imetoka. Asali ikifika kwako na labda kuna baridi kidogo ama hata ikikaa tu muda kidogo inashikana.
Lazima itaganda.
Ikishikana mtu immediately anaamini wa hiyo asali si nzuri.
Ya asali si nzuri.
Sasa tena unapata unaanza tena kurudi tena kwa soko. Unajua ikikuja biashara repeat customer ndio unatafuta mtu mwenye mtaendelea naye wakati mrefu.
Kibiashara.
So hiyo ni changamoto moja. Alafu pia watu wamezoea hii asali yenye tunasema ni bandia pia ni ya bei rahisi sana. So watu hawaoni kwa nini wanafaa kukulipa bei yenye inafaa ya asali ile ya ukweli, ile safi, na wanaweza pata ile ya bandia kwa sababu hawajui ni ya bandia kuwa na bei ya chini kabisa.
Sukari nguru.
So hiyo tena ni changamoto nyingine.
Kwa hivyo unapambanaje na hii changamoto ya asali bandia sokoni?
Pole pole watu wanaanza kujielimisha, wanaanza kuelewa kuwa kuna watu wenye wananijua sasa. Unajua sasa kwa sababu operation yangu sasa ni tuseme ni small scale, ni watu wachache.
Naam.
Watu wenye wananijua na wanajua kazi yenye nafanya wanaamini hiyo asali. Lakini sasa venye nikiendelea labda kuwa labda nipate tuseme referral, sasa hapo ndio hizo changamoto zinaingia, kwa sababu kuna mtu mwenye ameelezewa juu yangu hanijui, hajui story yangu, so hajui kuwa hiyo asali ikishikana haiwezi kuwa imeongezwa kitu yoyote.
Aha. Aha. Ezekiel, nawe hiyo changamoto unapambanaje nayo? Manake najua kwamba asali siku hizi asali bandia ni nyingi sana. Unapambanaje na hiyo changamoto?
Jambo la kwanza unafaa kufahamu ya kwamba mahitaji ya asali ya Kenya kama nchi yako juu kabisa, na kuna ile deficit ama tunasema kuna inabaki ambao nafasi, so hiyo inafanya watu walete asali kutoka labda nchi zingine ama wanatengeneza asali through the labs ama kutengeneza kwa njia zingine ambazo ni mbaya.
Na inaendelea kuwa.
Tunapambana na hili shida ama hili changamoto kwa kitu cha kwanza, sisi tukiuza asali tunatumia mashine za kutest ama kupima asali. Kwanza kuna mashine inaitwa honey refractometer, inaonyesha sugar content, water moisture content kwa asali, na pia unaweza peleka ile asali yako kwa mashirika kama Kirdi ama KEBS waende wakufanyie testing kabla uuze. Hiyo ni kama unauza asali nyingi. Unaweza pata na mara mingi muuzaji ule asali hana bad intentions za kuuzia watu asali mbaya, lakini mahali asali imetoka ndio pabaya.
Na hilo linanipeleka kwenye swali ambalo nilikuwa nimekuuliza awali, hatukuwa hewani. Na hili swali ni je, unaweza kuwa na asali ambayo ni genuine, lakini hiyo asali ikawa kwamba haijafikia kiwango fulani kizuri?
Ukweli unaweza kuwa na asali ambayo imetoka vizuri kwa mzinga, lakini ile asali si nzuri kwa matumizi ya wanadamu.
Kwa nini?
Kwa mfano, kuna story ilikuwa kama mwaka mmoja uliopita kuhusiana na miti ama maua ambayo yalikuwa yanamea pale Kajiado, ambalo ukikula asali yake unaanza kulala ama you feel dizzy. Hiyo ni asali ambayo like it was not very fit for human consumption. Ingine labda kama umeweka mizinga yako karibu na maeneo kama ya sewage, labda unapata wale nyuki wanatoa maji mengi kutoka kwa ile sewage. So ile asali ukipeleka kwa lab kupima, utapata labda iko na some specks of something like mostly like metals which are not very good for human consumption. Pia kuna watu wanaweka asali nyuki zao karibu na mizinga ama karibu na mafactory. Kwa mfano, kuna asali ambayo ilipatikana ambayo ni ya green. Kwa maana mwenye mzinga aliweka asali karibu na kampuni ya peremende. Wale wanyuki wanaendea ile wanaleta, utapata ile kweli si asali. Pia wakulima wengine wanafanya makosa, wanapatia nyuki sukari ama sukari nguru.
Wakati labda kuna kiangazi. Hilo si mzuri. Maana utapata ile sukari nguru, nyuki wanaenda wanachukua ndio wanaweka tu kwa asali.
Mm.
Process ni kidogo sana, but itakuwa na ile taste na ile almost like 90% of it itakuwa tu sukari.
Ya sukari. Mm.
Ni kulisha nyuki ni mzuri, lakini tunasema ukilisha nyuki toa ile sehemu ambayo inaitwa super, ambayo ndio inavuniwa, watu wanavuna asali.
Mm.
Yes.
Aha. Na Ezekiel, ushaumwa na nyuki au ambao umefuga?
Mara mingi mimi nimezoea.
Wakakuumiza?
Labda kitambo miaka ya 2013 huko, lakini wakati huu huwa waniudhuru.
Judy, ushaumwa?
Wakati wote.
Ilitokana na nini? Ni nini ambao nyuki wapendi pengine huenda wakakuataka?
Unajua sasa ukivuna asali unawaibia.
Mm.
Sasa kama mtu kama mwizi akiingia kwako,
Unamvamia.
hata wewe utajaribu kuwavamia.
Mm.
Sasa hata ukivaa zile mavazi, nyuki unajua wako determined, sijui hiyo wako, yani hawataki kabisa uwe hapo.
Mm. They're very aggressive. Mm.
So watafanya venye wanaweza kukufukuza.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kudungwa, saa zingine wanatafuta njia ya kukudunga hata kama umevaa hiyo vazi. Ndio maana inategemea sana na vazi yenye umevaa.
Mm-hmm.
Lakini saa zingine unapata labda kuna moja, labda uko karibu na kiatu, moja inaingia, mwingine anafuata.
Mm.
Na wajua wakikudunga huwa wanatoa ile pheromone yenye umesema.
Mm. Sumu.
Sasa kuna sumu na kuna ile ni kama inavutia wengine kuambia hapa kuna nafasi, kujeni.
Kuna hatari. Mm. Ah.
So ukidungwa na mmoja, ndio maana unapata mtu mwenye amedungwa mara moja anafuatwa na wengi, kwa sababu kuna ile harufu yenye wakikudunga inatoa hiyo harufu ya kusema hapa kuna mahali tunaweza mvamia.
Aha. Na wengi. Ah. Wanaitana. Aha.
So sijui kama kuna mfugaji nyuki mwenye hajadungwa na nyuki, siamini.
Mm-hmm.
Unaweza fuga nyuki na usidungwe.
Aha. Na Ezekiel, tukizungumzia swala hilo pengine kuna wakati pengine unaweza pata nyuki katika mzinga wanakula ile asali yao wanamaliza, alafu wanaondoka. Inawezekana?
Wakulima wote wanafaa kujua nyuki wanatengeneza asali yao, si ya watu kuja kuchukua.
Si yetu.
Sisi huenda tu kuiba.
Eh.
Ndio maana tunasema lazima mkulima akuwe makini sana, ama timing, ndio aweze kupatana na ule wakati wa hiyo asali.
Mm-hmm.
Otherwise wakikaa sana watakula tu, ni yao ya kukula.
Mm.
Na ni mara mingi wakulima wanaenda wanapata nyuki wamekula asali.
Kwamba hakuna kitu na amesubiri muda mrefu. Na ni wakati gani mzuri wa kuvuna basi?
Naweza sema wakati mzuri wa kuvuna inategemea na mkulima mwenyewe. Tunasema kuna ile haja ama kuna advantage ya kuweka records zako. Kwa mfano unasikia Judy akisema yeye anavuna huu mwezi na huu mwezi.
Mm.
Ile alijakuja tu kwake kwa akili kwa siku moja. Amefanya hii kwa miaka kadhaa hadi mwenyewe akaona my pattern is this.
Mm.
Na pattern ya kuvuna asali inategemea kulingana na mahali upo.
Mm.
Kwa mfano kama Machakos kwetu, uko unavuna asali mwezi wa 12, wa kwanza na wa tatu na wa nne pale utavuna asali mingi sana. Lakini ule mwezi wa 8, labda kutoka mwezi wa 5 mwezi wa 8 hamna asali.
Kwa nini?
Maana ule utapata mvua inanyesha kutoka mwezi wa 10. So in that period kutoka mwezi wa 10 mpaka mwezi kuna maua mengi sana.
Kwa kuna maua. Aha.
Yule mtu ambaye hajui labda atangoja, aliambiwa ngoja miezi 6 na aliweka mzinga wake mwezi wa 9, atakuja kuanza kuvuna, atakuja alika mwezi wa 10, atakuja kuvuna mwezi wa 5, labda atapata asali.
Mm. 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 Sasa hivi naweza vuna Machakos na mizinga miwili ambayo mama najua naona ni wakati mzuri wa kuvuna sasa hivi.
Sasa hivi unaweza vuna kuna asali. Maana kuna yale maua yanaitwa Acacia mellifera ambayo na maua maua nyeupe.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hiyo ni one of the biggest source ya pollen na nectar kwa nyuki, na wanaitumia sana kutengeneza asali.
Mm-hmm.
It is the best honey.
Aha. Kisha tumezungumzia swala la magonjwa. Sijui kama Judy kwanza kabla Ezekiel tuelezee nyuka ushaona wakiwa nauma na kichwa. Maanake sile ni aje nyuka anakuwa na magonjwa. Hebu tueleze na magonjwa ni kama yapi kwa nyuki?
Sasa kama ikikuja mambo ya magonjwa, sasa imebidi sasa mimi nisome.
Mm. Mhm.
Lakini kitu yenye nimesoma ni kuwa nyuki za Kiafrika tuko na bahati sana kwa sababu wameweza kupambana na magonjwa mengi.
They are hardened.
They are very hardened. Wameona kuna wamesukuma maisha huku, lakini pia ile behavior yao, kwa sababu ukipata nyuki wetu ni wa kupenda kuhama sana. Na hiyo kuhama pia inasaidia nyuki watoke penye kuna, unaona kama hii social distancing yenye tumefanya. Ukitoka mahali penye was disease infested na nyuki wanasema sasa kwa sababu ya hiyo behavior yao wanahama, unapata sasa ni kama wameua ile whatever infection was there. Lakini mimi nimepata bahati, sijapatana na magonjwa nikiangalia nyuki wangu. Lakini si mbali sana tumepata kuna wadudu wanaitwa varroa wameanza kuenea. Lakini tena pia nyuki wa Afrika pia wanaweza kupambana nazo, si kama huko ugenini.
Aha.
So ikikuja magonjwa ningesema labda ni utafiti ufanywe, lakini na inategemea penye huko, kwa sababu nimesoma pia Mombasa nyuki zao they are very it was susceptible, wanapotea sana ukikompea na penye tuko. So inategemea pia wanahama sana.
Wanahama sana.
Unapata kuna wakulima wengi wanalia kwa mizinga hiyo polepole, yani wameanza kupoteza colonies.
Kwa hiyo nikuulize, pengine wanahama, unajua ni maana nyuki wakitumiwa katika kufanya mazingaombwe fulani ama ndo hao wanatumiwa kuhama. Ezekiel, magonjwa ambayo yanakumba nyuki ni yapi na dawa yake ni? Utajuaje nyuki wako ni wagonjwa?
Magonjwa mengi ambayo yanakumba nyuki yanaletwa na pest. Na kwa mfano kuna baadhi ya pest za nyuki. Mmoja ni ile the worst pest ni wax moth. Wax moth ni kama butterfly, kipepeo ambaye anaingia kwa mzinga alafu anataga mayai pale pale.
Aha.
Anatumia ile wax kama anaikula, anata breed site yake pia. Kuna mengine kama pest kama small hive beetles, hizo kuna njia ama traps zake. Kuna pia moja mnyama anaitwa honey badger, yule mwenye huwa anakuja kugonga mzinga alafu ukianguka anakula ile asali. Pia kuna ndege ambao wanakula pia nyuki. Lakini kuna ugonjwa ambao unaitwa varroa mites, ndogo sana ambazo labda unaangalia na microscope. Hizo pest huwa zina affect even the larval stage of a bee. Wakati nyuki inazaliwa unapata labda imezaliwa ikiwa na deformed parts, labda haiwezi ruka, labda kichwa iko side moja, ina jicho moja, vitu kama hizo. Hilo lilikuwa sana mwaka wa 2019. Lakini nyuki kama Judy alivyosema, wa Afrika waliweza kupambana na hilo sana. Sasa ukipata ile nyuki kama kwa mfano alina bawa moja, ile nyuki hawezi fanya nini? Hawezi ruka kwenda kutafuta asali ama pollen. So unapata wanakufa wengi kwa wingi sana.
Aha. Na sasa tunamalizia, na kwamba tuna dakika moja, tuzungumzie soko. Judy, tuanze upande wako. Soko ya asali unapata wapi na ni kitu ambacho ungependekeza mkulima ama mtazamaji kushiriki ufugaji wa nyuki?
Soko ni kubwa sana ya asali. Watu venye wanaendelea kupambana na inaitwa lifestyle diseases, hizi za sukari nini, kila mtu anaambiwa enda tafuta asali.
Naam.
So soko ni kubwa. Ningesema uanze na network zako, watu marafiki na familia.
Marafiki zako tu.
Venye watu wanaendelea kuelewa kazi yenye unafanya ndio wataambiana. Na hiyo sasa, hiyo ndio marketing ile yenye nafanya kazi vizuri kabisa.
Vizuri.
Unaanza na network yako alafu unaenda ukiambia watu.
Naam. Ezekiel, value addition.
Value addition ya asali inasaidia sana. Sababu ile asali ukiuza ile hivyo ina bei ambayo labda iko maximum. Labda unaweza tumia kwa kutengeneza vitu kama kufanya kuongeza labda ginger, vitu kama hivyo, ama unatumia kwa vitu vingine ama pastry. Wale ambao wana ugonjwa la diabetes wanaambiwa labda wasitumie sukari, lakini wanaweza tumia asali.
Asali.
Pia unajua tunaongelea asali sana. Mna baadhi ya other products za nyuki ambao kuna wax, kuna propolis, kuna pollen, ni nyingi, ni kama 7. Na hizo labda hata ziko na pesa mingi kuliko asali.
Kuliko asali yenyewe.
Uzuri ni tu vile asali inakuwa nyingi sana kwa mzinga. As opposed To hizi products zingine.
To other products.
Yes. Yes.
Aha, na tunafunga. Hebu tueleze watazamaji wakupata wapi? Maanake nadhani kwamba ni muhimu kule ambaye anataka kuanzisha hicho kilimo.
Bee Farmers Hub tunapatikana Magadi Road. Magadi Road ni karibu na Bomas of Kenya, kwa barabara ya kwenda Rongai, kuna mahali kuna Total hapo. Sisi tuko next na Total.
Kama hawezi fika?
Kama zifika wanatupata kwa namba ya simu 07 12 611 207.
Rudia tena.
Namba ya ofisi pia nitasema 0712 611 207. Namba ya ofisi pia ukipiga ni 0706 095 075. Unaweza tumia barua pepe kwa info@beefarmers.co.ke ama sales@beefarmers.co.ke.
Aha.
Yes.
Asante. Judy, unataka kuwapa nambari wale ambao wanataka asali pengine?
Oh.
Kama uko sawa.
Niko sawa.
Uko sawa hivyo?
Kwa sababu sina asali mwingi kwa wakati huu.
Kwa sasa. Nitakuta wakati mwingine tuzungumze kwa kina zaidi na kisha wape namba yako.
Sawa.
Ezekiel?
La mwisho ningesema ningependa kuhimiza watu sana wafuge nyuki, maana kama umekula kutoka asubuhi, kiamsha kinywa, lunch na pia supper yako, nyuki imehusika sana kwa pollination ya hicho chakula chako. So ningependa kuhimiza watu sana wafuge nyuki kwa asali na pia kwa manufaa ya sisi wote kama wanadamu.
Ni muhimu hata kwenye kilimo shambani.
Yes.
Asanteni sana.
Asante.
Ezekiel Mumo ambaye mtazamaji kama alivyokujuza ni kwamba ni mwanzilishi wa Bee Farmers Hub na vile vile Judy Ng'ang'a ambaye ni mfugaji wa nyuki. Asanteni sana kwa kutuelimisha siku ya leo kuhusiana na ufugaji wa nyuki.
Asante.
Mtazamaji, basi hiyo ndio tamati ya kipindi chetu cha Jarida siku ya leo, Kilimo Bora. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuanzia saa 7 ni taarifa za KTN News Desk. Salia hapa ndani ya KTN News, panapo majaliwa tupatane siku Alhamisi.